Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube, karibu katika kipindi chetu cha Mbiu ya Heri, ambapo ni mwendelezo wa vipindi mbalimbali vinavyokujia kutoka katika seminari hii kuu ya Familia Takatifu Mwendakulima iliyoko Jimbo Katoliki la Kahama. Mada yetu ya leo ni fadhila ya imani katika maandiko matakatifu. Kwa niaba ya wote waliokuandalia kipindi hiki, utakuwa nami Frateri Joseph Richard Mfuko wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Na kabla ya yote, karibu tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Mpendwa mtazamaji, mada yetu ya leo, fadhila ya imani katika maandiko matakatifu, imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ikiwa na ufafanuzi juu ya imani, sehemu ya pili matunda ya imani, na sehemu ya tatu itakuwa ni imani na maisha ya Mkristo. Toka Agano la Kale hata Agano Jipya, imani imekuwa ndiyo msingi wa mafanikio ya watu katika nyanja mbalimbali za maisha yao. Ni dhahiri kwamba imani ndiyo nguzo ya kuegemea na tegemezi katika uwanda wa maisha ya kiroho. Kimsingi, katika maisha yetu tunaweza kuwa na imani juu ya mambo mbalimbali tunayoyatarajia kuyafanya au kufanyika. Mtu anaweza kusema kwamba nina imani kuwa mwakani nitakuwa shemasi, mwakani nitakuwa padre, mwakani nitakuwa na familia, mwakani nitafaulu mitihani yangu, nitasafiri, nitakuwa na nyumba na mambo mengine mengi ambayo anakuwa anatarajia kuyafanya. Kimsingi mpendwa, imani ni ushindi. Tukisoma katika maandiko matakatifu, imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunasoma haya katika waraka kwa Waebrania ile sura ya 11 aya ya kwanza. Jambo hili kwa kweli linahusisha kitendo cha kumwamini Mungu ambaye ndiye mfanikishaji wa mambo yote pamoja na mafundisho mbalimbali ya dini kwa ujasiri na kwa moyo wote. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, imani ni hali ya mtu kumtegemea Mungu na neno lake, akisadiki ya kuwa yeye ndiye ukweli na wema na chemchemi ya pekee ya wokovu. Tunasoma hayo katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 20. Maandiko matakatifu, yani Biblia takatifu, ni msingi muhimu wa imani ya Kikristo kwa sababu inatoa mafundisho, ahadi, maelekezo, maonyo na makatazo mbalimbali ya Mungu kwa wanadamu. Mpendwa, kama ilivyoelezwa katika vipindi vilivyotangulia, neno Biblia limetokana na neno la Kigiriki biblion, maana yake kitabu, na wingi wake ni biblion. Wingi wa biblion ni Biblia, maana yake vitabu. Neno Biblia linachukuliwa kuwakilisha mjumuisho wa vitabu vitakatifu katika Agano la Kale na Agano Jipya. Mpendwa msikilizaji, maandiko matakatifu kama msingi wa imani inajidhihirisha wazi katika waraka ule wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo ile sura ya 3 aya 14 hata ile aya 17 kwamba nanukuu, wewe lakini uyashikilie uliofundishwa na kuyaamini, umeyajua waliokufundisha tangu utoto wako, umeyajua maandiko matakatifu, nayo yana uwezo wa kukupatia hekima upate kuokoka kwa nguvu ya imani iliyomo katika Kristo Yesu. Kila neno lililotungwa kwa pumzi ya Mungu lafaa pia kwa kufundisha, kukanusha makosa, kuwaongoza watu na kuwazoeza njia ya uadilifu. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwa njia ya maandiko matakatifu tunafunuliwa wazi juu ya imani yetu kuwa lazima imwelekee Mungu ambaye ndiye aliyetuumba. Nasoma hayo Mwanzo sura ya kwanza 26 hata ile aya ya 27.
Mungu yeye ndiye anayetutegemeza kwa kutujalia uhai na kutuwezesha katika maisha yetu. Kutoka sura ya 16 aya 4 hadi aya 20 na ile sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 7. Katika Agano la Kale, mpendwa msikilizaji, wana wa Israeli walikuwa na imani kwa Mungu, wakamweka Mungu kuwa ndiye kila kitu kwa njia ya kuweka agano naye, na ndiye aliyewakomboa kutoka utumwani. Kwa hivi msingi wa imani ni Mungu anayeweza kutimiza. Kwa kweli yeye ndiye hutimiza yote anayoahidi. Nasoma hayo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 3 aya 3 na waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 5 aya 24 na ile waraka kwa Ibrania sura ya 10 aya 23. Tuone chanzo cha imani katika maandiko matakatifu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kutoka katika maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba basi imani hupatikana katika mahubiri, na mahubiri chemchemi yake neno la Kristo. Warumi sura ya 10 aya ya 17. Ni kweli kabisa kwamba maandiko matakatifu ni chanzo kikuu cha imani kwa Wakristo. Biblia inabainisha kuwa ni neno la Mwenyezi Mungu na inatoa mafundisho, historia, maagizo na ahadi zinazounga mkono imani ya Kikristo ambayo ni kumwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Ndiye njia pekee ya kwenda kwa Mungu. Kuamini kwamba kifo na ufufuko wa Yesu ni ukombozi wetu na kuishi kwa utii kwa Mungu. Kuna sababu kadhaa wa kadha zinazoeleza kuwa Biblia ni chanzo cha imani. Baadhi ya sababu hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Moja, Biblia imeandikwa kwa mwongozo wa Mungu. Wakristo tunaamini kwamba Mungu alitumia waandishi wa kibinadamu kuandika maneno yake kwa uaminifu mkubwa. Tunasoma hayo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 aya ya 16 hadi aya ya 17. Kwa hivi Biblia si tu kitabu cha kihistoria au falsafa, bali ni neno la Mwenyezi Mungu mwenyewe lenye nguvu na mamlaka. Mbili, Biblia ni ufunuo wa mapenzi ya Mungu. Kitabu hiki kitakatifu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kinaelezea jinsi Mungu anavyotaka binadamu waishi na kumwabudu. Nasoma hayo katika kitabu cha Mithali sura ya 3 aya 5 hadi ya 6. Hivyo basi Biblia inakuwa ndicho kielelezo cha maisha ya imani kwa watu. Tatu, Biblia inatoa ahadi na matumaini. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Biblia inaahidi wokovu, rehema na uongozi wa Mungu kwa wanaomwamini. Rejea Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16 na waraka wa Warumi sura ya 10 aya ya 17. Mfano wa Abrahamu, Nuhu, Musa na Daudi wamenufaika sana na kuzitumainia ahadi za Mungu kwao. Abrahamu aliahidiwa kuongezewa uzao mkubwa na kuwa baba wa mataifa ambayo ndio sisi. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kuwa Biblia ni msingi wa matumaini kwetu. 4, uaminifu wa maandiko matakatifu. Tukumbuke kuwa imani na matumaini yetu ni kwa Mungu ambaye daima ni mwaminifu, yaani hadanganyi. Maandiko matakatifu ni neno la Mungu. Arejea waraka wa pili ya Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya kwanza aya ya 21. Na hivyo hawezi kujikana mwenyewe. Kwa hiyo basi, kupitia neno la Mungu tulipatapo kwa namna tofauti tofauti, kama vile kulisoma, kusikiliza katika vyombo vya habari na katika mahubiri na tafakari mbalimbali, imani huweza kupandikizwa kwa watu. Kumbe mpendwa msikilizaji na mtazamaji, maandiko matakatifu ni chanzo halisi cha imani. Basi tuangalie sehemu ya pili ya mada yetu. Sehemu ya pili ni matunda ya fadhila hii ya imani. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Biblia inasisitiza kuwa Mkristo aliye na imani ana ushindi juu ya mambo mbalimbali kama vile dhambi, mateso na hata mauti. Hebu tuchambue kimoja baada ya kingine. Moja, ushindi juu ya dhambi na shetani.
Maandiko matakatifu yanadai kuwa kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na ushindi ulioshinda ulimwengu ni kwa njia ya imani. Rejea waraka wa kwanza wa Yohane ile sura ya 5 aya ya 4. Hata hivyo, kwa njia ya imani tutamshinda Ibilisi anayezunguka kama simba akitafuta mawindo. Maana kwa nguvu ya Yesu tunaweza kushinda majaribu na kukataa mamlaka ya shetani. Rejea waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote ile sura ya 5 aya ya 8. 2. Ushindi juu ya mateso na majaribu. Katika maisha yetu tunakumbana na nyakati tofauti tofauti zenye furaha na amani, lakini kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatutesa na kutufanya tukose furaha na umaana wa maisha. Kumbe dawa yake ni kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu imani inaambatana na matumaini. Hivyo yafaa sana tusikate tamaa, maana Mungu hawezi kutuacha peke yetu. Maandiko yanasema mwenye subira hushinda. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 10 aya ya 13. Mfano, Ayubu aliteseka sana, akavumilia, hatimaye akashinda. Nasoma hayo Ayubu sura ya 30 na ile sura ya 42 aya ya 10 hadi aya ya 16. Tatu, ushindi juu ya mauti na huzuni. Imani inatupa tumaini lenye uzima wa milele hata kama tuko kwenye majonzi. Kwa mtu mwenye imani hawezi kufa kiroho, badala yake ufalme wa mbinguni utakuwa mikononi mwake. Yesu mwenyewe alisema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie ajapo kufa atakuwa anaishi. Injili ya Yohani sura ya 11 aya ya 25. Tukijua kuwa yote yanatoka kwa Mungu, imani yetu inatufanya kuwa imara zaidi kama Ayubu aliyewahi kusema kuwa tupate mema mikononi mwa Mungu nasi tusipatwe na mabaya. 4. Ushindi wa kiroho. Katika maisha tunapigana na vita vya kiroho. Vita hivyo vinalenga kuharibu uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Kumbe ni wajibu wetu kupigana vikali dhidi ya adui wa roho. Wasiwasi na woga pamoja na hofu ni miongoni mwa adui wa imani. Maandiko yanasema, na nukuu, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mwisho wa nukuu. Mpendwa msikilizaji, katika woga, hofu na mashaka ndipo shetani anajiingiza katika mazingira hayo na kumfanya mtu ashindwe kumshuhudia Kristo, na hii ni wazi. Lakini pia atashindwa kutetea haki na ukweli na atashindwa kusimamia maadili. Hivyo imani ndiyo ushindi wetu, maana inatupatia amani na ujasiri badala ya wasiwasi. Tano, ushindi wa kueneza Injili. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, imani inatupa ushindi wa kusimama imara katika kuhubiri ukweli, kumtangaza Kristo na kuyafundisha mataifa juu ya Mungu aliyemuumba wetu na kuijenga familia ya Mungu iliyo chini ya Baba mmoja. Kristo mwenyewe alisema, na nukuu, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tunasoma hayo katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 19 hadi aya ya 20. Paulo anasema, na nukuu, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nasoma hayo katika waraka wa Mtume Paulo kwa waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 7. Basi hapo tuangalie mifano kadhaa ya watu waliofanikiwa kwa kuwa na imani katika maandiko matakatifu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Biblia inaorodhesha watu wengi walioonyesha imani kubwa na kufanikiwa kwa sababu ya uaminifu wao kwa Mungu. Wafuatao ni baadhi ya watu hao. 1. Abrahamu.
Huyu anajulikana kuwa ni baba wa imani. Alikuwa na imani kubwa sana, na ndiyo maana anafaa kuigwa na watu wote. Nasoma ya kitabu cha Mwanzo sura ya 15 aya ile ya 6, na kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya ya 8 hadi aya ya 10. Tunaambiwa alimwamini Mungu hivi kwamba kama alikuwa naye mubashara. Ni mtu ambaye alikuwa mtiifu kwa Mungu, hata alikubali kutoka nchi yake na kwenda nchi ambayo hata hakuwahi kuiwaza hata kuifikiria angeishi huko. Nasoma hayo kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 4. Huyu ni mtu wa kipekee sana, kwani kulingana na imani yake aliweza hata kukubali kumtoa sadaka mtoto wake Isaka kwa kumchinja, japo Mungu aliingilia kati. Nasoma mambo hayo katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22. Basi kutokana na utii wake Mungu alimzawadia kuwa baba wa mataifa, na hivyo uzao wake ulibarikiwa milele. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya 4 hadi aya ya 5. 2. Musa. Kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya 22 hadi aya 28. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Musa alikuwa na imani sana kwa Mungu. Hata hivyo alipitia changamoto nyingi sana za Farao na jeshi lake. Kwa imani Musa aliwaongoza watu wa Israeli kutoka Misri kwa kumtegemea Mungu peke yake. Tunasoma habari hizo katika kitabu cha Kutoka sura ya 14. Aliweza pia kushinda vita kwa imani dhidi ya Amaleki, na hivyo kwa utii na imani yake kwa Mungu aliweza kulisafirisha taifa la Israeli kutoka utumwani Misri. Nasoma habari hizo katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 aya ya 8 hadi aya ya 13. Tatu, Ayubu. Mtu huyu alipitia majaribu na mateso makali na makubwa, lakini alibaki na imani kwa Mungu. Aliwahi kusema na nukuu, mimi nilitoka tumboni nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Nasoma habari hiyo kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya ya 21. Hakika hii ni imani ya pekee, kwa sababu katika majaribu yake alipoteza mali, familia na afya, lakini hakuweza kamwe kumwasi Mungu. Nasoma habari hizo katika kitabu cha Ayubu sura ya 13 aya ya 15. Kwa imani yake Ayubu, Mungu alimrudishia zaidi kile alichopoteza. Sura ya 42 aya 10, kitabu hicho cha Ayubu. Na kwa hivi ametumika kama mfano wa uvumilivu wa imani. Soma kitabu cha Yakobo, waraka kwa Yakobo sura ya 5 aya ya 11. 4, Bikira Maria. Tumuone Bikira Maria. Huyu ni mama wa Yesu. Imani yake ni kubwa mno, iliyoambatana na huruma, upole, unyenyekevu, uvumilivu na uchaji kwa Mungu. Mama huyu ni mwenye imani ya kutii bila shaka. Na nukuu, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 38. Alikubali kuwa mama wa mwana wa Mungu hata kwa gharama ya aibu ya jamii, kitu ambacho kwa kweli kilimfanya akawa kweli mama wa mkombozi wa dunia, na imani yake ikathibitishwa dhahiri kwa ufufuko wa Yesu Kristo. Kumbe tunafundishwa kutoka kwa mifano tunafundishwa kutoka kwa mifano ya waamini hawa baadhi kwamba imani inaweza kutuletea usalama. Kumbe tunafundishwa kutoka kwa mifano ya waamini hawa baadhi kwamba imani inaweza kutuletea usalama katika majaribu kama Danieli, ushindi dhidi ya maadui kama Daudi, baraka za Mungu kama Abrahamu na maisha yenye maana kama Bikira Maria. Basi tuone sehemu ya tatu, imani na maisha ya Mkristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, imani ni msingi wa Ukristo na ina jukumu kubwa katika kuunda maisha ya Mkristo. Kulingana na maandiko matakatifu, bila imani hatuwezi kumpendeza Mwenyezi Mungu. Waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya 6. Imani sio tu wazo au nadharia, bali ni uwezo wa kiroho unaobadilisha maisha na kumweka Mungu kwenye kiti cha enzi. Mpendwa msikilizaji, imani inahusisha Mungu moja kwa moja. Maandiko yanasema kuwa mwenye imani anamwamini Mungu. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 1. Na imani ni uaminifu wa kumtegemea Mungu bila kujali hali yoyote. Kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 6. Kwa hiyo sasa, bila imani mtu hawezi kumjua vema Mwenyezi Mungu. Imani inaleta wokovu. Mtume Paulo anasema kuwa kwa neema sisi tumekombolewa kwa njia ya imani. Ni kwa neema tu sisi tumekombolewa kwa njia ya imani. Soma waraka wake kwa Efeso sura ya 2 aya 8. Yesu alisema mwenye kuamini na kubatizwa ataokolewa. Nasoma Injili ya Marko sura ya 16 aya 16. Kwa hiyo sasa, wokovu haupatikani kwa matendo peke yake, bali kwa imani kwa Yesu Kristo, neno wa Mungu. Imani inatoa nguvu ya kuvumilia. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, imani ni uthibitisho wa mambo yasiyoonekana. Waraka kwa Ibrania sura ya 11 aya ya 1. Katika maisha yetu tunakumbana na matatizo kadha wa kadha, lakini kwa njia ya imani yanatutia nguvu na subira ya kuendelea kumtegemea Mungu ambaye ndiyo mtatua matatizo ya watu wake. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 5 aya ya 7. Katika maandiko matakatifu kuna watu kadhaa waliopitia mateso na dhiki nyingi na bado wakaamini kuwa Mungu peke yake ndiye anayetatua matatizo yao. Mfano mzuri ni Ayubu ambaye tumeshamuona, Musa, kulikuwa na wakoma, mama aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Hao ni baadhi ya watu ambao kimsingi walikuwa na imani kubwa. Kumbe mpendwa msikilizaji, imani ni ushindi. Hakika imani ni ushindi. Imani inatufanya tufanikiwe kiroho. Hii ni kwa sababu imani inatusaidia kushinda majaribu ambayo kimsingi ndiyo kikwazo cha mafanikio yetu ya kiroho. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya ya 4. Imani inatufanya tufanikiwe kiroho kwa sababu inatuwezesha kutangaza Injili kwa ujasiri. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 1 aya 16. Na hivyo kumpendeza Mungu. Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu wala kuishi maisha yenye maana kwake. Imani inatuongoza kwenye mafanikio, ndugu zangu. Ni kweli kwamba mwenye imani atafanikiwa kwa sababu imani inatuongoza kwenye maamuzi yaliyo sahihi. Waraka wa Yakobo sura ya 1 aya ya 17. Na inatupa amani katika mambo yote. Kitabu cha Isaya sura ya 26 aya ya 3. Kwa hiyo imani sio dhana tu, bali ni uhusiano wa kuamini na kumtegemea Mungu, uhusiano wa Mungu na kumtegemea Mungu katika kila kitu, katika maisha yetu ya kila siku. Ndiyo nguvu ya maisha ya Kikristo inayotufanya tushinde dhambi, tuvumilie mateso na tuishi kwa matumaini. Yesu anasema kama tukiwa na imani kama mbegu ya haradali, tutaweza kuhamisha hata milima.
Tunasoma hayo katika Injili ya Mathayo sura ya 17 aya 20. Aya 20. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, imani ni mafanikio. Hitimisho. Imani ndiyo kila kitu katika maisha yetu, kwani inaleta usalama katika majaribu, ushindi juu ya maadui, maisha yenye maana na baraka za Mwenyezi Mungu. Imani ni silaha yetu kuu. Mkristo anapaswa daima kuwa na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Imani ndiyo msingi wa uhusiano wa Mkristo na Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu ana imani dhaifu au hana imani kabisa, kuna madhara makubwa sana ya kiroho, kihisia na hata kimwili. Maandiko matakatifu yanaeleza wazi athari za kutokuwa na imani thabiti kwamba mwenye imani haba yupo hatarini kukosa wokovu. Maandiko yanasema mwenye kuamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Injili ya Marko sura ya 16 aya 16. Bila imani mtu hawezi kupokea wokovu wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hawezi pia kumpendeza Mungu. Waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ile ya 6. Kumbe imani inapaswa iimarishwe. Imarisha imani yako mpendwa msikilizaji na mtazamaji, uokolewe. Maisha ya wasiwasi na hofu. Mwenye mashaka ni kama mawimbi ya bahari yanayotikiswa na upepo. Nasoma hayo katika waraka wa Yakobo ile sura ya 1 aya 6. Imani dhaifu husababisha hofu ya mambo ya kesho, kutokujiamini katika maamuzi na kukosa amani ya Mungu mioyoni mwetu. Tunasoma hayo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 6 hadi aya ya 7. Mtu mwenye imani haba ana uwezo mkubwa wa kupoteza baraka za Mwenyezi Mungu. Bila imani hamna baraka. Mwinjili Mathayo anasema Yesu hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tunasoma hayo katika Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 58. Mtu mwenye imani haba hapati majibu ya maombi yake. Waraka kwa Yakobo sura ya 1 aya ya 6 hadi aya ya 7. Na hawezi kamwe kuwa na uongozi wa Mungu na anaishi maisha ya kawaida yasiyokubalika kwa Mungu. Kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 6. Kumbe mpendwa msikilizaji, hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu, tamati ya mada yetu hii pendwa. Kumbe nipende kukuomba na kukusihi uendelee kutazama channel yetu ya YouTube ambayo ina utajiri mwingi sana katika imani yetu. Nikualike tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mama Maria, mama wa wote.